Wagwan wagwan, salamu ni ya West au sio? Kama kawa kama dawa, it is your boy Gaddafi hapa hivi na this is Ghetto Vibe Park, your number one TV station pale hivi YouTube and all social media platform. Na niko na msanii mmoja mkubwa tena sana, asha perform, nimemng'oa stage. Maybe atuambie ni msanii anaitwa nani?
Naitwa Kanel Kaneli.
Ka what?
Kanel Kaneli.
Kanel Kaneli. Kwaje Kanel Kaneli?
Niko poa poa, West Side siku zote.
West siku zote. Nimekuona umesha perform pale na ni Yeah, bad government pale hivi, ni bad government kinaongelea hiyo kuzorota kwa government pale hivi, wana make very bad nini zote nimesikia nini yako na umeperform fiti tena sana.
Ngoma yangu Bad Government. Perform fiti.
Aha.
Hiyo story siko against any politician, lakini msee asikize hiyo ngoma, anafaa asikize. Choose wisely, tunaenda 2027. Choose wisely leader wako. Huyu leader wako saizi anaweza kuja kudanganya na hakuna kitu atafanya. Choose wisely leader yako. Hivyo hiyo ndio kitu ngoma inaongelea.
Nice. Na Kaneli ni nani? Mtu akikuuliza Kaneli unaweza kuambia Kaneli ni nani?
Kaneli ni mtoto wa mama, amezaliwa hapa Ongwaro Dagoretti.
Yeah.
Amesomea Ongwaro hapa. Huyo ndo Kaneli na ni msanii bado wa genge. Ni msanii wa genge.
Ni msanii wa genge. So Kaneli, ukisema wewe ni msanii wa genge, tumejua wasanii wote, tumekuwa na wasanii wote pale hivi wa West na for the longest time period umekuwa wapi? Kwa sababu kama Ghetto Vibe Park na yoni ni wengine wote ndio tunakuona leo. Wewe ndio msanii wa kuchipuka, umekuanga ama ndio umeanza talanta?
Naweza sema nachipuka kulingana na wewe na bado nakuanga.
Unakuanga. Hujai gongana bado.
Hatujai gongana.
Hata kwa streets.
Hatujai.
Na
Lakini Street Vibe nishaikuja.
Street Vibe. Kwa sababu unajua hata kwa street, lakini unaimba ngoma moja safi tena sana. Nimefurahia hadi nilikuwa na dance kwa ukiperform pale hivi. Uko very energetic na uko very good, ni sawa. So leo umekaa Street Vibe na umesha perform. Ni nini imekuinfluence ukam Street Vibe?
Street Vibe ni story ya mtaa yetu. Tunafurahia ikionyesha talent yetu ya ghetto huko Ngwaro. Juu bila nyinyi kutokea, nani atakuja atuangalie support talent yetu ya mtaa huku?
True.
Hivyo ndio iko.
Nice.
Msipotokea Street Vibe haitakuwa. Talent mtaani itaonekana. Na muendelee kufanya hivyo tena na tena.
Nice. Na hashtag leo inasema pombe si flex. Wewe unasema nini kuhusu hiyo?
Tei.
Pombe si flex ndio hashtag ya leo ya Street Vibe.
Pombe si flex. As in pombe si flex.
Pombe si flex, kwa msanii wote afaa atumie pombe na nini, flex na pombe na nini.
Asi flex na pombe.
Mihadarati na AZ.
Juu unaona kama mimi hapa saa hizi.
Aha.
Hadi mi nimetolewa base huko nikikata maji.
Kata maji. Aha.
Hadi niko na doba inaitwa Kata Maji.
Aha.
Naweza taka pia mimi niache tei ndio ni focus na ngoma sana.
Na ngoma sana.
Lakini sasa niko ghetto, hakuna msee ananiambia Kanel fanya hivi, fanya hivi. Nazidi ruka hapo. Jadi nikitoka hapa saizi naenda wapi? Nafaa nitoke hapa nikiingia studio, najua sitapatana na tei.
So lakini bado kuna wasanii wenye wamechipuka kutoka ghetto, kutoka east, kuna kutoka west, kuna wasanii wengi tena sana wamechipuka, lakini hawajatumia pombe. Hawajakubaliwa kuingia kwa hiyo peer pressure. Sijui unasema ni hiyo negative peer pressure.
Unajua inalingana tena na background yako mahali umetoka. Mimi nimetoka background inauza tei mtaa.
Aha.
Mimi nimepata tei ikiuzwa mtaa.
Aha.
Sasa mimi nafaa ning'ang'ane niache hiyo tei iache kuuzwa mtaa.
Ndio hiyo sasa. Kwa sababu wewe ukisema sasa umetoka kwa background. Pombe na usanii unaona zinaendana kweli?
Hazingiani.
Aha.
Juu nikiwa maji siwezi andika ngoma. Nikiwa sober naandika ngoma, naingia studio nafanya poa.
Aha. Na tena bado ukiwa maji hawezi itwa mashow mabrand hizi kutafuta.
Unajua.